Fika hapa ni kwamba hii ni biashara si ya jana wala juzi. Suala ni kwamba tokea wakati wote huo bado mbinu zetu ni zile zile za kumsubiri mtu hapa kwenye shimo. Kuna sehemu zimeshaharibika, lakini bado zingeweza kuwa na matumizi mengine. Naamini kwamba kwa kukaa hivi kama lilivyo, basi mtu anaona hapana mwenyewe, kwa sababu ni ardhi, na ardhi yote kama haitumiki, basi mtu anahisi kwamba hapa hapana mwenyewe. Sasa mimi nadhani moja ni kuchukua juhudi ya kile kinachoweza kufanyika hapa cha halali kikafanyika, na moja pengine upandaji wa miti unaweza ukafanyika katika hali hii iliyopo.
Makamu wa Kwanza amesema hayo leo katika ziara yake ndani ya wilaya mbili za mkoa wa Kusini Unguja, akiangalia maeneo yaliyoathiriwa na uharibifu wa mazingira unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya kibinadamu. Aidha, ameziahidi jumuiya mbalimbali zinazojitolea kutunza mazingira kuzipa mashirikiano katika kufikia adhma zao.
Niwaombe kwamba tuendeleze juhudi hizi, na niwaahidi kwamba yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu ni wajibu wetu kuyatekeleza. Hata kama mngekuwa hamkutuomba, basi ni wajibu wetu, na niwaahidi kwamba tutakaa na wenzetu kutengeneza sasa mpango wa namna gani tunaweza tukashirikiana katika kulipeleka mbele hili.
Akitoa mapendekezo ya idara yake, mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira ndugu Sheha Mjaja Juma amesema uwepo wa upandaji wa miti ya mikoko itasaidia sana kuzuia maji ya bahari kuchukua sehemu ya ardhi.
Kwa hivyo juhudi kubwa hapa ambayo inachukuliwa ni kuhakikisha kwa mikoko hii inabakia, kwa sababu ndio inatoa kinga ya kimaumbile ya kuweza kulilinda hili eneo.
Akizungumza kwa niaba ya ushirika wa wenye mashamba ya Jonzani, ndugu Shauri Idi Hassan amesema anatarajia kusaidia kutoa elimu kwa wengine katika kutunza viumbe mbalimbali wafugwao.
Sababu hatuja na uwezo mkubwa kama jumuiya ya kuweza kusaidia vikundi mbalimbali ambavyo vinashughulika na masuala haya ya uhifadhi, sio kobe tu, lakini hata viumbe vingine kama kasa na masuala ya viumbe wengine. Lakini tunakuelekea zaidi, na maana kwamba jumuiya ndapo itatanuka zaidi, tunakusudia vile vile kusaidia hata vikundi vidogo vidogo ambavyo vipo katika pembezoni mwa sehemu hizi, ili kuhakikisha kwamba viumbe hawa tunawalinda, ili kuweka mvuto mzuri ndani ya nchi yetu na kuweka haiba nzuri vile vile.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.